Nandy, karibu sana kwenye ardhi uliozaliwa Tanzania, Dar es Salaam, baada ya kuwa mshindi wa pili kwenye Tecno Own The Stage, au sio?
Na asante sana, asante sana.
Ulitegemea kwamba ungekuwa mshindi wa pili?
Ah, kwa kweli sijategemea, sikutegemea kabisa kwamba.
Tegemea wa kwanza au ulitegemea uwe hata nafasi ya pili usingeweza kushika?
Hapana, nitegemea kuwa wa kwanza.
Kweli?
Yeah.
Ah, okay.
Mm.
So kilichotokea kwa sababu nafahamu ni kwamba Shapera na of course ni Mnigeria na Nigeria ni nchi kubwa.
Mm. Mm.
Tulivyokuwa tunaonaona tu mwanzo tukawa tunaona Shapera si ni lazima atashinda. Kwa nini ulikuwa unafikiria ungekuwa wa kwanza?
Unajua kila mtu ana ladha zake.
Eh, eh,
Umeelewa? Mimi kama mimi lazima niwe na confidence zangu kwa jinsi ninavyoona audience na mimi mwenyewe ninavyoimba.
eh. Okay,
Umeelewa? Ndio maana nikaa najua kabisa kwamba mimi nitakuwa mshindi wa kwanza.
okay.
Kwa sababu kitu ambacho anacho Shapera sio kwamba mimi sina, au mimi ambacho nacho labda Shapera hana.
Mm. Ambavyo ni vingi unavyo wewe hana.
Ni vingi.
Wewe una muonekano mzuri, fashionable.
Ah, yes.
Na walikuwa wanasema majaji. Wewe ndio ulikuwa diva pale. Ehe.
Okay.
Yeah.
Hayo ni majaji na audience.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, kwa mimi nilikuwa najua kabisa kwamba nitashinda.
Yeah.
Lakini finally Mungu akamjalia Shapera.
Okay.
Mm.
Mashindano yalikuwaje lakini?
Ah, naweza nikasema mazuri na pia kiupande mwingine magumu kwa sababu ishaitwa mashindano.
Mm. Yeah.
Unajua kwenye mashindano kuna vitu vingi, stress za hapa na pale.
Yeah.
Ila mashindano yalikuwa ni mazuri, nimejifunza vitu vingi sana.
Okay.
Vingi, vingi sana ndani kule. Yeah.
Ugumu kwa nini zaidi?
Ugumu kwanza kukutana na watu wapya. Unajua ukifika mahali kuna watu wapya kule wa Tanzania, tena ugumu ulikuwa zaidi pale ambapo nilipobaki peke yangu.
Oh.
Kwa sababu mara kwanza tulikuwa tuko wa Tanzania watano, kwa hiyo hata kitu chochote kikitokea labda kikakukwaza, unaweza ukamlalamikia mwenzako, bwana kuna hili na hili na hili.
Ah. Yeah, kuna Jeff, kuna nani. Mm. Mm.
Lakini sasa niko peke yangu unakuwa unanyamaza tu. Unajua vitu kama hivyo.
Okay.
Mm.
Kuna watu walikuwa wanafikiria kwamba labda Tanzania haikuwa kama ilikuwa inaonewa sana, haikuwa na nguvu ukilinganisha na Kenya na Nigeria.
Mm.
Ni kweli kwenye haya mashindano?
Hapana.
Ah?
Hapana.
Hata kwenye social media hivi wa Nigeria na wa Kenya walikuwa head to head sana kuliko Tanzania.
Hapana. Nikwambie kitu, Watanzania wana ushirikiano sana.
Eh, mm. Ah, okay.
Sana. Kuliko hata Kenya. Nigeria sawa, lakini Kenya hapana.
Yeah.
Watanzania wana ushirikiano sana, kwa hilo hapana.
Eh, au sio?
Mm.
Sawa sawa. So umeshinda nini?
Cha kwanza labda nimeshinda hela dola 15,000.
Eh, mm. Ambazo ni kama milioni 33 hivi.
Cha sita.
36 eh? Change iko nzuri eh?
Mm. Eh, nishaelewa.
Okay. Yeah.
Cha pili tuzo.
Eh,
Cha tatu simu Phantom 5.
okay.
Mm.
Mbona hujataja ile ya mentorship na Chocolate City ile vipi?
Hiyo ipo pia kwenye mkataba, ya, ipo kwenye mkataba.
Ipo? Okay. Mm.
Waliandika kwamba ni miezi 3 nitafanya nao kazi kimkataba wa Tecno.
Mm. Ah, yeah.
Lakini kwa mimi na mazungumzo yao inaonyesha labda kutakuwa kuna mazuri zaidi na zaidi.
Ah, zaidi ya hapo. Of course ni kwa sababu ukiwa Chocolate City una nafasi tayari moja kwa moja sasa hivi Wakenya wakakujua vizuri, Afrika nzima inakujua, unaona eh?
Mhm. Kujua, yeah, of course.
So ukiwa nao itakuwa poa sana.
Sana.
Okay, so kipi kinachofuatia sasa?
Kinachofuatia ni kazi.
Okay.
Kwa sababu tulichokifanya ni mziki na tunaendeleza mziki. Kwa kinachofuatia ni kazi, kazi kwa wingi na kufanya juhudi sana.
Yeah. Mm. Okay.
Mm.
Ulikuwa na bahati sana ya kukutana, mashindano limekutanisha na watu ambao walikuwa washakuwa masuperstar tayari, ni masuperstar kina MI, Yemi, Bien na wengine wengine pia wakina Victoria Kimani, unajua.
Yeah. Yeah, mm. Yeah. Mm.
So far umeshaanza kutengeneza connections za kufanya nao kazi baadaye au nini?
Yeah, connection zipo.
Okay.
Zipo. Unajua ukishakutana na watu kama wale lazima wakupe ushauri fulani kwa sababu tayari tushakuwa karibu kwenye shindano.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo connection zipo. Ndio maana nikasema sasa hivi tumeingia kwenye muziki, lazima tufanye muziki na kazi zitaendelea.
Mm.
Kwa hiyo wategemee mazuri tu baadaye.
Okay.
Mm.
Kwenye shindano ulikuwa unaimba nyimbo za Vanessa Mdee sana. Kwa nini?
Mm. Cha kwanza niko nazo comfortable.
Okay.
Unajua shindano lilikuwa lishafikia hatua kwamba linafika hapa kwamba ni kila siku kuimba nyimbo za Kiingereza, kukremisha nyimbo inakuwa sometimes inakuwa ni ngumu kidogo.
Mm.
Kwa hiyo kidogo unahitaji upate relief, so unachagua nyimbo hata kidogo ya Kitanzania ili uwe comfortable, uweze kuonyesha what you got.
Yeah. Yeah, okay. Mm.
Mhm.
Okay.
Yeah.
Na Vanessa waliperform siku ya finali.
Yeah.
Mlizungumza kidogo?
Mengi.
Ah, kuna Kitu kizuri labda mtafanya baadaye.
Mm.
So unajua ni dada yako huyo na nini.
La ya. Yeah. Yeah, lazima lazima. Tumezungumza mengi, kanishauri sana, kanipa moyo sana.
Okay. Mm.
Naelewa mchango wake. Kuna mazuri ambayo nitafanya naye.
Okay.
Lazima nije nifanye naye.
Okay. Sawa sawa. Na tutegemee sasa lini ngoma yako tuisikie?
Siwezi kusema lini.
Ushaanza kuingia studio au ushawahi kuingia studio?
Nishawahi sana.
Ah, ushatoa ngoma?
Yeah.
Mbona nilikuwa sikujui?
Si ndio maana kuna muda. Ndio maana kuna muda.
Okay. Au sio?
Unafikia wakati Mungu anakufunulia.
Ah, yeah. So tutarajie Nandy mpya lini?
Soon.
Soon.
Soon, very soon.
Okay. Unafikiria kufanya kazi na maproducer gani labda?
Kwa sababu hapo awali nimeshasema nitafanya kazi na Chocolate City. Ina maana wao ndio watakaoamua mimi nifanye kazi na nani.
Ah, wao ndio watu. Okay. Sawa sawa. Na kuna utofauti gani kati ya mashindano ya kawaida na ya karaoke?
Cha kwanza, mashindano ya kawaida
Mm. Mm.
haupewi ile nafasi ya kuangalia kwenye screen.
Yeah.
Umeelewa? Hakuna screen kwanza, cha kwanza.
Mm. Mm.
Ile ni karaoke. Karaoke means kwamba ni beat na lyrics ambazo zipo kwenye screen.
Mm.
Kwa hiyo hata ukimiss lyrics unaweza ukaibia kwenye screen ukasoma. Ndio maana ya karaoke.
Mm.
Mashindano ya kawaida mnafanya mazoezi, you have to go and perform.
Okay.
Iwe hapa kichwani.
Mm.
Hamna mahali pa kusaidia.
Okay. Kwa hiyo mashindano ya karaoke ni marahisi zaidi.
Hapana, hamna shindano ambalo ni rahisi.
Ah.
Kwa sababu unaweza ukaingia pia kwenye karaoke, ile shindano la karaoke, na still usione hata yale maneno kutokana, unajua kwenye mashindano kuna uoga, kuna vitu vingi, unaweza kukaa umejiandaa afu ukapanda jukwani wala hata ile screen huoni kama kuna maneno.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kutokana na uoga. Kwa hakuna mashindano ambayo ni marahisi.
Okay. Sawa sawa. Na ukiangalia unapokuwa unafanya karaoke ni kwamba unakuwa unafuatilia yale maneno yale pale, the lyrics.
Relax, yeah.
Kuna muda ulikuwa una perform kama ukaachwa hivi ikakukuta mashairi yakaanza ukadandia juu. Kulikuwa kuna tatizo gani kati ya kuconnect na zile lyrics ama kuna ugumu gani hapa?
Ndo kama hapo awali nilivyokuambia, ukiingia kwenye stage hata kama ukiwa umeshajiandaa, kuna vitu vingi.
Yeah. Mm.
Ukishaingia pale uoga cha kwanza, kutokujiamini sometimes inatokea, au ukipanic.
Yeah. Mm.
Yaani unakuwa ni nyimbo kweli nitafanya vizuri kweli. Kwa hiyo unakuta yani vitu kama hivyo vinatokea, ukasahau lyrics, ikatangulia ukafuata au ukafuata ikatangulia hivyo.
Mm. Mm. Okay.
Vitu kama hivyo vinatokea.
Sasa jaji gani alikuwa mzuri kati ya wale watatu?
Kwangu
Eh,
kwa kweli MI.
Am I? Alikuwa anakukubali zaidi.
Yeah, alikuwa anaenjoy sana show yangu.
Okay. Ah, Yemi?
Ni mzuri lakini Yemi ni she's kind of girl ambaye yuko very anakupa fact.
Ah, akupe moyo.
Kwamba wewe yani hiyo ni sio moyo ila inajenga.
Ah, ah, yeah.
Sio moyo ila inajenga.
Okay.
Fact, yani anakuambia ukweli kwamba hapa even a professional fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ina maana ni fact.
Mm.
So yani hata ukimaliza show unaanza hivi Yemi ataongea nini?
Yeah.
Maana yake unajua pale unapokuwa umesimama ukipewa comment inavunja.
Mm.
Unajua comment zinakufanya upate nguvu na comment zinakuvunja. Kwa mfano akikwambia pale hii show mbaya sana.
Nakuvunja kweli?
Hivi kweli umekuja, kama uliona shindano ulikuwa unaona yani mtu anapewa fact kabisa.
Mm.
Hivi umefanyia audition kweli?
Yeah.
Kweli umekuja kuimba? Si nini?
Mm.
Kwa hiyo ukitoka hapo unakuwa mimi sijui. Kumbe mimi sijui kuimba, nimekuja kimakosa.
Okay.
Unakosa nguvu ya kuendelea kufanya.
Sasa. Na Bien?
Yuko social yani.
Okay.
Yuko social yani. Anaongea facts, anatia moyo.
Okay. Sasa. Haya, so unajua umekushapata mashabiki wengi na wangependa wakati wanasubiri kazi mpya kutoka kwako, wao wanakufuata na wapi?
Yeah.
Watu wanakupata vipi? Kuna social media na nini?
Kwa kunipata mimi kwanza Instagram.
Okay.
Nandy baby girl. Nandy stroke chini baby girl.
Mm. Mm.
Utanipata huko. Na isiyo itakuwa njia rahisi zaidi.
Okay. Au sio? Haya, kabla sijakuacha, tukuache sasa tukupe adhabu ya kukusubiria. Milioni 36 nyingi sana, unatarajia kuzifanyia nini?
Cha kwanza nahitaji ni invest kwenye mziki wangu zaidi.
Mm. Okay. Mm.
Cha pili nahitaji kusaidia watu wasiojiweza.
Mm.
Lakini kikubwa zaidi ni kuinvest kwenye mziki kwa sababu Lazima uingize na kuingiza na kuingiza ili uweze kufika pale unapohitaji kufika.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu wamekupa mtaji.
Yeah, exactly.
Kazi yako tu ule bata ama hawajapewa ka nani kidogo ka Big Brother waga, kwa sababu ni nyingi waga wanakalisha kidogo, wanaambiwa mipango.
Au uendeleze ya kufanya.
Nyinyi kwamba utumieje hela. Wewe umepewa tu juu utakayofanya au?
Ah, no, ushauri upo.
Eh, upo eh?
Lazima ushauri uwepo.
I see.
Tumekalishwa, tumeshauriwa, hauwezi ukapangiwa fanya hivi fanya hivi. Hela ni yangu.
Yeah, lakini yeah, sure.
Umeelewa, lakini nimesotea.
Na umeisotea. Mm.
Kwa hiyo unashauriwa tu kwamba bwana, you grew up, so hii hela jaribu kidogo, kwa sababu tumesha kufikisha mahali pazuri, kwa hiyo usishuke, ujiendeleze.
Mm. Mm. Okay. Sasa mwisho kabisa tuache basi na kipande cha wimbo ambao uli enjoy zaidi kuperform kwenye Tecno Own The Stage.
Okay.
Mm.
Are you the man who loves and cherishes and cares for me? Are you a god in a prison, maximum security? Do we stay home all the time? 'Cause you want me to yourself. Or am I locked away out of fear that I find someone else? Well, I don't like living under your spotlight. Baby, if you treat me right, you won't have to worry.